So tumuombe Mwenyezi Mungu atangulie kwa hilo. Kwa hiyo kesho na naenda kwenye rufaa. Kwa hiyo sijui nini kitatokea, lakini namuomba Mwenyezi Mungu aweke wepesi, kila kitu kiende sawa, ili tuendelee na kuiwakilisha nchi katika anga sanaa na kutengeneza uchumi wa kila mmoja katika maisha yake. Mbwana SAMATTA, utaona watu wanamposti posti kwenye mitandao, hawana love ya ukweli, hilo tunalijua. Na ndio maana toka Mbwana SAMATTA ameenda Aston Villa, hujaona mimi nimepost chochote, lakini namsupport kwa moyo wangu na kumwombea ndani ya moyo wangu. Sikutaka, kwa sababu naona kinyaa kujifananisha na Watanzania wengine ambaye tu kwa sababu ana Instagram hana content, hana cha kuposti, anachukua tu picha ya Mbwana SAMATTA na kumposti wakati hata sometimes hamjui na wala hamtakii mema, anamuombea tu hata kwamba Aston Villa ishuke daraja, hata apate nje asicheze mpira. Hao Watanzania tuko hivyo.
Yes, mtazamaji wa Jicho la Uswazi, ni time nyingine ya Cheche ya Jicho la Uswazi. Kwa mara nyingine tena tunakutana na Mamba Dudubaya, Oili Chafu. We living our life, man. Last time tulipiga story na Konki akiwa anatokea pale Basata, lakini akatuambia pia ana kama wiki moja hivi pia atakutana na waziri wa habari, utamaduni na michezo, Mheshimiwa Harrison Mwakyembe. Kesho ni finali. Konki unakutana na Mheshimiwa Mwakyembe. Furaha yako na kile ambacho una plan kukutana nacho na Mheshimiwa Mwakyembe ni kipi? Hebu waambie.
Na kwanza ile wiki moja kwanza ilipita kwa sababu Baraza la Sanaa la Taifa lilinifungia. Kwa hiyo kama wizara ina hatua kwa hatua, kama kuna mahakama ya wilaya, kuna mahakama ya mkoa, kuna mahakama kuu, na kata ukiona kama mahakama ya wilaya haijakutendea haki unaenda mahakama ya mkoa, ya mkoa unaenda kwa hiyo baada Baraza la Sanaa kukutana nao tukazungumza vitu vingi. Kwa hiyo walikuwa wameshanifungia na hawana uwezo wa kunifungulia. Kwa hiyo nilikata rufaa. Baada ya kukata rufaa ndo rufaa yangu ikaelekea ofisi ya waziri mhusika Harrison Mwakyembe. Kwa hiyo baada ya hapo nikaongea naye kupitia wasaidizi wake, akasema wako bungeni Dodoma, na jana tumeconfirm ni kwamba kikao mimi na Mwakyembe mheshimiwa kitakuwa ni kesho saa 8 mchana, siku ya Jumanne kesho saa 8 mchana, jengo la filamu karibu na ofisi ya waziri mkuu kule Posta City Center. Kwa hiyo kusema kwamba furaha yako ikoje, kwa sababu sijaitwa kwa ajili ya kwenda kutunukiwa tuzo au kupokea mkwanja, nimeitwa kwenye rufaa. Kwa hiyo uwezi ukacelebrate ukawa na furaha wakati umekata rufaa mahakama sasa, au jaji mkuu kakuita kwenye judgment day, ukawa una celebrate kabla ya maamuzi kutoka. So tumuombe Mwenyezi Mungu atangulie kwa hilo. Kwa hiyo kesho na naenda kwenye rufaa. Kwa hiyo sijui nini kitatokea, lakini namuomba Mwenyezi Mungu aweke wepesi, kila kitu kiende sawa, ili tuendelee na kuiwakilisha nchi katika anga sanaa na kutengeneza uchumi wa kila mmoja katika maisha yake.
Brother Konki, tukiachana na rufaa ile pengine ambayo kesho unaenda kuisikiliza kwa waziri, lakini kama mwanaharakati ambaye umekuwa na harakati nyingi, kuna harakati nyingi ambazo najua unatamani pia kumwambia Mheshimiwa Mwakyembe, ndio maana nikasema ni furaha, kwa sababu kuna ambacho unatamani umfikishie. Ukiachana na ile rufaa sasa ambayo unakwenda kuisikiliza kesho, kile ambacho binafsi cha kiharakati unakiplani na unatamani kesho umwambie mheshimiwa.
Unajua ndio kama nilivyoongea kipindi kile kwamba visonoko walikuwa wengine wana diss kwa nini umeenda Baraza la Sanaa na vitu kama hivyo, lakini mimi naamini watu kama wale ni wale wale walikuwa wanafurahia mimi kufungiwa kufanya sanaa ya muziki. Lakini nilikaa chini na good people, advisors wangu wazuri, mwanasheria wangu akasema kwa sababu una vitu vingi sana ambavyo hata bado hujavizungumza na Watanzania wajui na serikali haijui, it's better uende Baraza la Sanaa na makablasha yote ukaambia. Na ndio kilichofanyika baada ya kukutana na Godfrey Mwingereza, katibu mkuu, na maafisa wote wa baraza na wanasheria wote wa Baraza la Sanaa la Taifa. So baada ya makablasha yote yale ndio akapelekwa ofisi ya waziri ambaye ni Harrison Mwakyembe. Kwa hiyo kila kitu kiko mezani kwa waziri Mwakyembe, na bado kuna mengine ambayo nafikiri kesho nitayaweka mezani. Naamini itakuwa ni yeye atatoa hoja zake na mimi nitatoa hoja zangu, lakini hazitakuwa hoja za kivita, sio hoja za kufight za kiugomvi na vitu kama hivyo. Naamini kwamba maamuzi yangu ya kwenda baraza naona matunda yake na faida yake ambayo mpaka kesho nakutana na waziri. Kwa hiyo naamini kabisa sasa nakutana na serikali kuu kuweka kila kitu wazi, na naamini kwamba ninachoyafanya Kujaribu kukumbusha hata viongozi wetu kwamba kuna hili hamlijui, lakini ndio watajua namna ya kuanza kulitatua. Yeah.
Tusubiri kesho kile kitakachoenda kutokea pale tutapata majibu.
Yeah, man, saa 8 nafikiri kikao kinaweza kawa mpaka saa 9. Baada ya saa 9 Watanzania watajua nini kimetokea, kama nitaendelea kubananishwa nisifanye sanaa au nitaachiwa. So yeah, tumuombe Mwenyezi Mungu.
Nakutakia heri kwenye kikao chako hicho cha kesho bro. Lakini kikubwa ndo ambacho tumetaka tukizungumze leo hiki. Lakini swali moja tu kidogo nikutoe brother Konki. Umekuwa ni mwanaharakati wa masuala mengi ya kidunia ya vijana na watu wote ambao wanazunguka jamii, lakini umekuwa ni mwanaharakati pia wa masuala ya kiroho. Umekuwa pia ukionyesha nia yako na moyo wako kumtumainia Mungu. Sasa hivi kumekuwa na mambo ambayo yametokea siku mbili tatu hizi, ikiwemo tukio la mchungaji Mwamposa ambaye pia ni baba ambaye ana kulelea kiroho. Tukio lile ambalo lilitokea kwa upande wako unaweza ukalizungumziaje?
Hilo sio kwa mara ya kwanza limetokea mkoa wa Kilimanjaro, mkoani Moshi, au sio bwana? Ni matukio kama hayo sehemu yoyote yenye mkusanyiko wa watu wengi, hewa ikipungua, watu kusukumana, kukanyagana, mambo kama hayo yanatokea dunia nzima, sio tu yametokea Moshi, Kilimanjaro. Miaka ya nyuma yalishawahi kutokea mambo kama hayo kwenye madisko toto, na ndio maana serikali ilifikia tu ikafungia madisko toto, sababu watu walikuwa wanaruhusu watoto wengi kuzidi ukumbi. Yalishatokea hayo mambo. Tulishaona wa ndugu zetu Waislamu wanaenda hija Saudia, Maka, tunaona wanafariki dunia, lakini haijahusishwa na ushirikina au nguvu za giza. Sasa kuna watu Tanzania wana mambo ya kushobokea tu kwenye mitandao kuongea. Unajua kuna watu, niwaambie tu kitu kimoja, hata huyu Mbwana SAMATTA utaona watu wanamposti posti kwenye mitandao, hawana love ya ukweli, hilo tunalijua. Na ndio maana toka Mbwana SAMATTA ameenda Aston Villa, hujaona mimi nimepost chochote, lakini namsupport kwa moyo wangu na kumwombea ndani ya moyo wangu. Sikutaka, kwa sababu naona kinyaa kujifananisha na Watanzania wengine ambaye tu kwa sababu ana Instagram hana content, hana cha kuposti, anachukua tu picha ya Mbwana SAMATTA na kumposti wakati hata sometimes hamjui na wala hamtakii mema, anamwombea tu hata kwamba Aston Villa ishuke daraja, hata apate nje asicheze mpira. Hao Watanzania tuko hivyo. Shana, tumeona msiba wa Kobe Bryant mcheza basket, watu wengine hawajui hata basket.
Watu hawamjui kabisa.
Hawamjui kabisa, lakini anachukua picha yake anaposti kwa sababu tu hana cha kuposti. Ana Instagram hana cha kuposti. Kwa hiyo hata swala la Mwamposa mtu tu anaamua kuandika lolote ile akiona watu watamfuatilia na vitu kama hivyo. Lakini ni kwamba nampongeza Mheshimiwa Rais JPM kwa barua yake aliyetuma kwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, ikasomwa pale kwamba kila mtu aendelee na imani yake. Wanaomwamini Mwamposa waendelee kumwamini Mwamposa, wanaoamini Roman, Anglikana, AIC waendelee kuamini, wanaoamini Waislamu madhehebu ya Shia waendelee kuamini. Kwa hiyo nilikerwa na baadhi ya kama Kalima Story, kuna mtu kama Nikki wa Pili walikuwa wanaposti vitu kama kuleta mambo ya Kichaga kwa sababu anatokea kule na kusema mara sijui mambo gani hayo, si watu wanauziwa maji wanafanya nini? Maji hata Roman Catholic yapo, unaingia kanisani ukiyagusa yale maji unaweka ishara ya msalaba unatoka yale maji hapo, lakini kila mtu anayeweka kwa njia tofauti. Ukinapoenda kwenye madhehebu hata kwa Malagatai kuna yale maji kwa imani unayachangia ni 1000. Lakini unapopita huko mtaani maji makubwa yanauza shilingi ngapi? Si 1000. Si vile vile unanunua kunywa. Sasa hayo unanunua unaenda nayo nyumbani kwako. Kwani unanunua ili anywe Mwamposa au anywe Mama Lagati? Si unanunua ili unywe wewe mwenyewe?
Kunywa mwenyewe.
Mafuta hatununui kujipaka nyumbani.
Unanunua.
Sasa ukinunua mafuta upako 1000, si unajipaka mwenyewe kwa faida yako? Kama ambavyo umenunua mafuta dukani kwa Mchaga, au sio bwana? Sio, umeshanielewa? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo watu wanapotosha, lakini kila mtu anaamini. Ndio maana kuna watu wanaamini ng'ombe, wanaamini mbuzi, kuna watu wanaamini waganga. Tukisema tu hapa jeshi la polisi mambo sasa hivi azungushe polisi Dar es Salaam nzima, tuwe tunashushwa watu kwenye madaladala, kwenye mwendo kasi, kwenye usafiri wa kawaida, afu tunaanza kusachiwa kwenye mawaleti, tutakuwa na hilizi zikio hizo hilizi zitajaa kuliko yani sijui zitajaa sijui kiasi gani, zinaweza zikamwaga uwanja wa taifa, zikajaa uwanja wa taifa mzima, hizo hilizi wanazotembea nazo watu mifukoni. Shanielewa bwana? Lakini wanaamini hizo hilizi, tuwaache watembee na hilizi zao, au sio bwana? Na ndio maana mtu before to go to work anaoga maji, baadaye anaweka dawa zake, anaoga bwana, nikifika ofisini ngai ngai hivi na hivi na hivi, boss anisikilize. Na mimi nikiwa nataka kutoka Naoga, najipaka mafuta ya upako ning'ae, au sio bwana? Na kunywa maji ya upako uchawi usinipate. Ndio naamini hivyo. Ndio maana napanda jukwani watu wananishangilia nikisema mikono kushoto kulia kwa sababu ya upako. We live your life, man. You punch me once, I punch you triple. I am Konki Master.
Tusubiri kesho saa 8 mpaka saa 9 pale Posta.
Yeah, man.